Technical analysis mastering, kuna vitu vingi sana ambavyo ni vya kufanyia consideration, ila kuna kitu kimoja cha muhimu sana ambacho watu wengi hawakufanyii consideration, watu wengi huwa hawafundishi kwenye kozi yoyote ile, ila leo niko hapa kukufundisha hiki kitu for absolutely free. Kitu ambacho unatakiwa kufanya tu ni kuchukua notebook, kuchukua pen, then uanze kudocument na kusummarize hivi vitu vyote ambavyo nitakufundisha. Kudocument na kusummarize kwa sababu nitakuonyesha mifano mingi, nitakufundisha in practical way kiasi kwamba kama hauto document itakuwa ni ngumu sana kupata full concept, especially pale ambapo wewe sio IntelligenceFX member, ikiwa unamaanisha kwamba itakuwa ndio the first time unaziona hizi concept hapa. Lakini pia ikiwa ni mtu ambaye unaangalia kama unaangalia movie, take this serious na itabadili kitu kikubwa sana kwenye trading career yako. Watu wote ambao nimewafundisha hichi kitu, winning rate yao na namna ambavyo wanafanya trading imekuwa ikibadilika moja kwa moja. Na kama ni kwa mara ya kwanza umekutana na chaneli yetu, mimi ni Amri Salim Mkwizu, financial market trader for more than half a decade. Nimekuwa nikitrade masoko tofauti tofauti, forex, crypto, stocks, hivi vyote nimekuwa nikivifanya na 4 years of profitability and consistent kwenye hii financial market industry, na nimekuwa nikifundisha watu tofauti tofauti ku trade these financial market instruments, na wamekuwa very very successful, wakiweza kutengeneza profits consistently, wakiweza kupass prop firm evaluation, kufanya payout na kufikia malengo yao kiujumla for 3 years now. So let's go, nisikilize kwa makini na naamini utapata kitu kikubwa sana, na kitu chenyewe ni trade filtering. Najua mshatafuta namna nyingi sana za kuweza kupata more winning trades, ila kitu ambacho nataka nikuambie, winning trades unazozipata zinatosha. Unachotakiwa kufanya ni kupunguza idadi ya losing trades. Let's say mtu ana trade trade 10. Kwenye trade 10 unaweka trade 4 ni wins. Unakuta una focus zaidi kutafuta namna ya kuongeza wins ziwe 8, ziwe 9, ziwe 10. Lakini instead kitu ambacho ni sahihi unatakiwa kufanya ni kupunguza zile losses, sio kuzibadili ziwe wins. Nikiwa nasema hivyo namaanisha kwamba huwa unapata vitu ambavyo ukiona hiki kitu unajua kabisa kwamba siwezi kuchukua hii trades. Kwa hiyo what's happened ni kwamba trade frequency yako itabadilika kutoka trades 10 utajikuta una trade trade 5, trade 6. Zile wins ambazo unazipata zitabakia constant, ila zile losses zitapungua, na sio kufocus tu kwenye wins. Mpaka hapo tu tayari umeshaona ni muhimu kiasi gani kutafuta namna ya kufilter losing trades, kutafuta namna hizi losses unazozipata zipungue, wins ulizokuwa nazo uweze kuzimaintain ziwepo before hata hujatafuta namna ya kuongeza more wins, then losses zipungue. Na kuna mbinu nyingi sana za kuweza kufilter losses kulingana na strategy ambayo mtu unatumia, ila hizi mbinu ambazo nitakupa hapa ni mbinu ambazo zinakuwa applied kwenye strategy yoyote ile. Sasa tukija kwenye swala la mbinu ni kwamba kuna mbinu ambazo ni technicals, hizi ndio tutabase nazo zaidi hapa. Kuna mbinu nyingine ambazo ni mbinu za kisaikolojia, na kuna mbinu nyingine tunazitumia kwa mtu anajiwekea rules, sheria ambazo zitakuwa zinakuongoza kiasi kwamba kuna trades hautozichukua hata kama upo right on the technical side. Hizi sehemu zote tutazigusa, ila tutabase zaidi kwenye technical kwa sababu nafahamu hapa ndio ugonjwa wako. Kitu namba moja ni kwamba lazima uwe na listi ya vitu ambavyo unasema hivi vitu nikiviona kwenye chart, hata kama hii chart hiyo inaonekana ni perfect kiasi gani, siwezi kuingia hiyo trade. Na list ya hivi vitu sio tuwe nayo kwenye akili yako, lakini iwe ni written kabisa. Na hii ni mojawapo ya part muhimu sana kwenye trading plan yako, especially pale kwenye upande wa execution. Yaani unatakiwa uwe nayo in a way kwamba kabla huja execute trade yoyote unakuwa unaangalia hiki kitu namba moja kipo hakipo, hakipo. Kitu namba mbili kipo hakipo, hakipo. Kitu namba tatu umekuta kipo, una cancel hiyo trade, unaachana nayo. Sasa kwenye hivi vitu kulingana na strategy ambayo mtu una trade, utakuta kuna vitu vingi sana, na hivi ni vitu ambavyo vikimiss kwenye strategy bado hauna trading strategy. Sasa hapa nitakuelezea vitu viwili Ambavyo hivi najua utarelate navyo hata kama wewe sio IntelligenceFX member. Najua hivi utarelate navyo hata kama uko kwenye basic au intermediate stage. Kitu cha kwanza ni kitu tunakiita price reaction. Price reaction nitaelezea in a very short way. Of course, hivi vitu ni vitu ambavyo viko katika upana in a way kwamba just imagine kama kwenye IntelligenceFX course ni kitu ambacho ni the whole topic ya zaidi ya 30 minutes, naelezea tu price reaction peke yake, kuelezea different form of price reaction. Kwa hiyo ili video isiwe ndefu sana, nitajaribu kuelezea kwenye way ambayo utatoka na full concept na utanielewa. Hii price reaction ni kwamba tukienda kwenye chati zetu, chati yote ambayo utaifungua utakutana na candle bodies, utakutana na wicks, na utakuona sasa kwamba kwenye hii chart average wicks ziko hivi, average candle body ziko hivi, kiasi kwamba siku ikatokea candle ambayo ni kubwa kuliko kawaida, utajua kabisa kwamba this is not normal. Siku ikatokea wick ambayo ni kubwa sana kuliko kawaida, utajua kabisa kwamba this is not normal. Sasa what's happened ni kwamba kila candle, kila wick, kila body, kila kitu ambacho unakiona kwenye market, it is a message. Ni wewe tu ujue namna ya kuweza kuinterpret hiyo message katika jicho ambalo ni simplified, katika jicho ambalo ni very very accurate, na uweze kuitransform hiyo message kwa results. Kwa hiyo tukija kwenye upande wa wicks ni kwamba tukiona price imefika kwenye eneo fulani lolote, then ikaweza kuacha wick ambayo ni kubwa kuliko zile average wicks ambazo ziko kwenye pair husika, basi tunaita hii ni price reaction, kwa sababu kila price movement sokoni ina reason. Na nikiongelea kwamba average wick kwenye pair husika, namaanisha kwamba kuna wick fulani inaweza ikawa kwenye GBP Audi ikawa ni just an average wick, lakini hiyo wick tukaileta kwenye Euro USD ikawa ni wiki ambayo sio normal, ikawa ni wiki ambayo haitokei mara kwa mara. Kwa hiyo tunaitake as exception, tunaitake as a message. Kwa hiyo tunapotumia hizi price reaction kwamba wakati gani nikiona price reaction, hata kama trade ni nzuri kiasi gani, sitoichukua, ni pale wakati ambao unakuta let's say tupo kwenye downtrend, tumepata lower low, then tukapata lower high, tukapata lower low, then tukapata lower high, then tukapata lower low. Hapa tunakuwa tunaona sasa kwamba hii trend ni downtrend, sababu tumekuwa na consistently series of lower lows. Lakini unakuta ikatokea siku au ikatokea kwenye price action fulani tukapata a very big wick, let's say hapa hivi tukapata candlestick ambayo iko na very big wick. Ngoja niibadili rangi hapa ili iwe rahisi wewe kuiona. Imetokea hapa tuna very big wick. Then baada ya kutokea hii bigger wick tukaanza kupata price movement, ambapo tukaanza kupata price movement like a correction inapanda hivi, umeona price movement kama hii. Sasa hii ni completely different na pale ambapo tutakutana na price movement hii kwamba tukakutana na lower low tukapata lower high, tukapata lower low tukapata lower high, then tukapata lower low. Then hapa tulipofika hatujapata any price reaction, tukaanza kupata movement ya kuelekea juu. Hivi vitu unavyoona vinafanana, lakini it is a completely different things na vina message tofauti kabisa kwenye market. Kwa hiyo kama hapa hii inakuwa ni indication kwamba price imefika kwenye eneo fulani ambalo ni very very strong level, in a way kwamba kuna very high chances za kupata reversal ambayo ni either long term au short term reversal. Sasa long term au short term itategemea na kwamba hii wick imetokea kwenye time frame gani, itategemea na kwamba main trend ni trend ya kuelekea wapi na vitu vingine. Kwa hiyo tukiona tu hii wick tunajua kabisa kwamba kama kuna level yoyote ambayo iko hapa tulikuwa tunaitizamia kama ni level strong, basi price haitaenda kurespect hiyo level. Lakini kama ni wick ya higher time frame, tunajua even this level hapa ambayo ndio area of concentration ya watu wengi, price haitaenda kureact kabisa, hatutopata even any kind of bearish move. Lakini tukija kwenye hapa ambapo hamna price reaction, price imeanza tu slowly, imeanza kwenda juu, tunaonyesha kwamba this is a correction, price inaandaa kitu iweze kutupa downtrend.
Kwa hivi ni vitu viwili tofauti kabisa, na tukipata tu price reaction, hata kama tuko kwenye downtrend, tunaanza kutafuta bullish trade. Kwa hiyo nikiona tu price reaction kwenye chati yangu, najua kabisa kwamba kama nilikuwa natafuta bearish trade, hapa hakuna tena bearish trade, hata kama hiyo bearish trade iko in glorified way kiasi gani. Kwa hiyo hivyo tukiona mifano ya kwenye chart, let's say kama hapa, let me zoom ili uone vitu kwa ukaribu zaidi, uone vitu kwa ukaribu zaidi. Let's say kama hapa tulikuwa kwenye this bearish move. Tukiangalia hii bearish move hapa, naweza kukata price. Let's say ngoja nikate hapa uweze kuona picha kirahisi zaidi, niweze kukata hapa. Mimi nikiangalia tu hii chart hapa hivi ilivyo, naona this week it is not a normal week. Ukiangalia huku kote ni wiki ambayo hauioni ikitokea mara kwa mara. Kwa hiyo baada ya kuona hii wiki, najua kabisa kwamba hata kama tuko kwenye downtrend bado, lakini ni lazima tutapata a short term bullish move ndio tuendelee na downtrend. Na najua kabisa kwamba hizi level ambazo ziko hapa ni ngumu sana ziweze kuhold price, hata kama nitapata indication for bearish kwenye haya maeneo, lakini sitotafuta bearish opportunity. Nitakuwa na expect tuvunje structure at least mbili ndio nianze kutafuta bearish opportunity kama tuko kwenye downtrend ambayo ni downtrend ya muda mrefu. Kwa hiyo hivyo kwa hiyo unakuta tunaweza kufika kwenye maeneo kama haya hapa, tunaweza kufika kwenye maeneo kama haya, then tukaona price imereact sehemu fulani, tumeweza kupata some bearish candle, lakini still sitofikiria kupata trade ya kuelekea bearish kwa sababu hiyo moja tu. Lakini let's say price imefika tena hapo tukapata bearish move like this. Najua huu ndio wakati ambao kila mtu anafikiria bearish opportunity. Either kama sio hapa, basi mtu anafikiria bearish opportunity hapa hivi. Either anaangalia break of structure, anaangalia vitu gani gani, inakuwa ni hivyo. Kwa hiyo hichi kitu tu hapa unakuwa tayari unakuwa kwenye stage ambayo utapata losses nyingi, na hizo losses hazikwepeki. Utajikuta unatrade kwenye haya maeneo, unatrade kwenye haya maeneo, unapata loss hapa, then unakuja unapata loss hapa, price inakuja na test somewhere above na tunaendelea na downtrend. Hiyo inakuwa ndio cycle yako kila siku, ndio matokeo yako kila siku. Lakini kumbe kama ungekuwa na list tu ya vitu kwamba mimi moja mbili tatu nikiviona tu kwenye market basi siwezi tena kuchukua opportunity, tayari unaepukana na hizo trade. Na kwenye market kitu kingine ambacho ni changamoto kwa watu wengi, hili tunakiita psychological price levels. Kuna price level ikifikiwa na market ni lazima utapata kitu cha kukushawishi wewe kuchukua trade. Kwa mfano tukifika kwenye maeneo kama haya hapa, lazima tupate candles ambazo zinakuonyesha kabisa kwamba hapa inakupasa uchukue trade. Tukifika kwenye maeneo kama haya, unapata kabisa candles ambazo zinakuonyesha hapa inakupasa uchukue trade, lakini hata kama itaenda kwenye upande wako ni very short term, then utashangaa ni namna gani price ita reverse. Utasema mbona market zinaenda kwenye direction yangu tu kila siku muda mfupi, then nashangaa zimekuwa zime reverse. Changamoto ni nini hasa? Lakini kumbe changamoto ni kitu kidogo tu ambacho umekimiss kuwepo kwenye checklist yako. Inakuwa hivyo mara zote, unashangaa price imefika huku, imeweza kureact vizuri kabisa. Uliweka stop loss yako hapa, uliweka stop loss yako hapa, zote zimekuwa heated. Price imeenda kureact somewhere above, then imeanza safari ya kushuka chini. Huu ni mfano mmoja. Sitofanya kama tunavyofanya kwenye course, tunaonyesha mifano 10, 15, 20, sababu sitaki hii YouTube video ndefu sana kiasi kwamba usitapata concept zote step by step, lakini let's see example kwenye pair nyingine, tuone time frame tofauti tofauti, ili ukikutana nayo siku nyingine uweze ku spot hichi kitu, uweze kuspot hichi kitu. Kwa mfano kama hapa tuna hii USD CAD. USD CAD kiuhalisia tuko bullish long term, lakini mtu unakuwa kwenye chart kama hii hapa, mtu unakuwa kwenye chart kama hii hapa, Ambapo ukiangalia long term tunaweza sasa tuko bullish. Ukiangalia hapa tumepata hii series za higher high, higher low, tumepata higher high, higher low, tumepata higher high, higher low. This ni higher high, hii ni higher low hapa. Tumepata higher high, I mean tumepata higher high, higher low. Tumepata hapa higher high, higher low. Kwa hiyo mtu expectations zako zinakuwa ni kutengeneza higher high. Then what next? Tupate higher low somewhere hapa, then tuweze kutengeneza series of more highs. Lakini mi nikiangalia hii chart, then tukaja sehemu tukapata this kind of price action, tukatengeneza new high before tujatengeneza this wick, nitakuwa najua kisa kwamba okay, bullish is now confirmed kwa sababu tumeshapata candle closure above hapo. Lakini baada ya kupata tu this price reaction, nitabadili mawazo yote, nitaanza kutafuta selling opportunity hapo hapo, either ni short term au ni selling opportunity ambayo ni long term. It depend na factors nyingine ambazo zipo, kwa sababu hatufanyi maamuzi kwenye market kwa kuangalia kitu kimoja. Kwa hiyo hivyo unakuta ikishatokea kitu kama hiki, mtu anaanza kuona haya maeneo yote ambayo price ipo yanakuwa broken. Yani ongeze speed hapa, mtu unaona haya maeneo yote ambayo ilikuwa tunatizamia kama ni high probability level. Kwa mfano hili eneo hapa, tuna hili eneo hapa, price inakuja kureact huku chini kabisa kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho ni very simple, lakini kitu kimoja tu kinaweza kikabadili career yako. Kitu kama hiki, baada tu ya kuona this price reaction hapa, siwezi tena kutafuta opportunity kwenye hili eneo hapa, siwezi kutafuta opportunity kwenye hili eneo hapa, nitafuta eneo lingine ambalo liko chini, ambalo ndio high probability level. Na kwa nini eneo ambalo liko chini nisifikirie bearish moja kwa moja? Kwa sababu nitaangalia na higher time frame kwamba higher time frame inaelekea wapi long term. Hivyo lakini yani kuonyeshe mfano zaidi, let's say tuangalie pair kama GBP Audi. Pair kama GBP Audi nimefungua hapa, imeangukia kwenye daily time frame. Ukiangalia hapa tulikuwa na this very big wick. Ukiangalia this very big wick, kiuhalisia hapa tungeweza kumark this as a point of interest, tungeweza kutafuta labda opportunity, lakini baada tu kupata this wick, hata kama nitamark opportunity hapa, nitakuwa najua ni very short term. Lazima market move kutoka kwenye structure moja iende kwenye structure nyingine na nyingine, ndio tuweze kupata reversal. Otherwise tuwe na kitu ambacho ni strong like trend trading, hapo ndio kidogo price inaweza kuhold. Kwa hiyo inakuwa hivyo. Kwa hiyo ni mojawapo ya criteria ambayo nimeelezea kwa uchache sana, lakini najua umechukua kitu kikubwa hapo. Lakini pia kuna other criteria like failure to create higher high na failure to create higher low. This is very basic concept, lakini ni very good confirmation ya kwamba je, hii trade ina worth kiasi gani mimi kuchukua. What's happened ni kwamba unakuta market iko kwenye bullish trend. Unakuta tumepata higher high, tukapata higher low, then tukapata higher high, tukapata higher low, tukapata higher high. Unakuta expectations za mtu yote hata ambaye ameanza trading leo akiangalia hapa anajua sasa kwamba next move ni ya kutengeneza series of more highs, anakuwa anajua hivyo kabisa. What happened? Market inaanza kutengeneza movement ya kuelekea chini, unakuta tumepata lower low, then tukapata movement ambayo ikashindwa kutupa a new high, ikaja ikatesti hapa, then inaanza kushuka chini. Sasa kwenye hii stage ndio stage ambayo watu wengi wanaanza kutafuta buying opportunity kwenye hii trend hapa. Kitu ambacho kikifanya loss itakuwa wako ni nyumbani, itakuwa ni kitu ambacho umekizoea. Hauwezi ukatrade trade tatu usipate loss. Yaani itafikia sasa ukifanya trade mbili haujapata loss, unajiuliza mbona sipati loss, kwa sababu una trade trade kama hizi. What's happened kwenye hii stage ni kwamba kwenye market tuna trend kubwa. What's happened kwenye hii stage hapa ni kwamba kwenye market tuna trend ambazo ni main mbili. This sideway trend ni trend ambayo sio main. Main uptrend, downtrend. Kwa hiyo sasa Uptrend na downtrend zina characteristics nyingi ambazo huwa tunaziangalia ili tujue kwamba still tupo kwenye uptrend au tunaelekea kwenye downtrend, au kama tulikuwa kwenye downtrend tuweze kuona kwamba still tuko kwenye downtrend au sasa tunaelekea kwenye uptrend. Na mojawapo ya criteria ambayo tunaizingatia sana kama ni uptrend kama hii, tunazingatia kwamba ili iendelee kuwa uptrend ni lazima tuweze kupata consistently creation of series of more highs. Kwa hiyo endapo ikatokea siku tukashindwa ku create series of more highs na trend tunazo mbili tu, bullish trend imeshashindikana kuendelea kutengenezwa, trend gani nyingine inakuwa ni option? Actually inakuwa ni bearish trend, na ndio kitu ambacho kinakuwa kimetokea hapa kwamba trend ni bullish na hii movement itakiwa itupe new high, lakini imeshindikana. Imeshindikana kwa sababu tumefika kwenye level fulani ambayo kuna ukinzani mkubwa, price haiwezi kupenetrate na kuendelea kwenda juu, kwa hiyo imeanza kushuka chini. Kama price haiendi juu, the opposite ni kwamba inashuka chini. Kwa hiyo ikianza kushuka chini, tuna consider kwamba hii price action yote inakuwa ni part of the correction, kwa sababu ili tuseme kwamba tuko out of the correction ni lazima tupate new high, kwamba tukipata higher high tukapata higher low, hapa movement yoyote ambayo itatokea itakuwa ni movement ambayo ni ndani ya correction, kwamba hii ni impulse yetu, then hii movement ambayo itakuwa hapa yoyote itakuwa ni correction mpaka pale ambapo tutapata a high above this level, ndio tutasema kwamba tumeshatoka nje ya correction, na hapa hii itakuwa ni impulse, hii itakuwa ni correction, na tutakuwa tuna impulse nyingine. Kwa hiyo tunajua still tuko kwenye uptrend, lakini hapa tutakuwa tunajua sasa kwamba kuna very high probability kwanza tukawa kwenye correction, kwa hiyo hataki kutafuta bullish opportunity, na nitaelezea hii zaidi kwenye point moja tu hapo mbele. Lakini kitu cha pili ni kwamba kuna chances kubwa ikawa tumeshift trend either for long term au for short term. Kwa sababu unakuta ukianza kutafuta trade hapa ni loss, ni loss, ni loss. Kwa hiyo tunaenda kutafuta trade either kwenye level nyingine ambayo itakuwa ni level ya chini, au tunaanza kutafuta bearish opportunity depending na main trend. Hichi ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo sasa kuna wakati unakuta mimi natafuta bullish opportunity na tupo kwenye market kiasi kwamba natafuta labda trade imekuja kutesti hapa, then expectations zangu naweka kwamba hii market kumeachwa labda diminution hapa au kumeachwa break of structure hapa, nasema hii break of structure ndio sehemu hapo mimi nitakuja kufanya trade yangu. Lakini what's happened, price inashindwa kutengeneza a new high, na baada ya kushindwa kutengeneza a new high inaanza kurudi hapa. Mimi siwezi kuchukua hiyo trade. Na what happened ni kwamba mara nyingi price ikirudi hapa itatesti kidogo kama inaelekea juu, na watu wengi zaidi watapata zile confirmation ambazo wanazitizamia. Sababu unajua watu wengi wanatizamia confirmation break of structure, watu wengi wanatizamia confirmation candlestick. Kwa hiyo watapata confirmation hapa, na hapo sasa ndio price itaendelea kwenda chini, either chini long term au chini mpaka kwenye haya maeneo, then tuendelee kwenda bullish. Baadaye sasa ndio mtu anakuja kurealize, oh, okay, kumbe nilikuwa na try kutrade hapa katikati hapa, na hii ilikuwa yote ni correction moja. This is very common mistake. Najua nikiongea tu hivi una relate kwamba hiki ni kitu ambacho umekuwa ukikifanya. Then kitu namba mbili ambacho ni lazima ukifanyia consideration. Kitu namba moja nimesema lazima uwe na criteria ambazo nasema hizi, hata kama trade itakuwa inaonekana ni tamu vipi, sitoingia trade zikiwepo. Namba mbili ni kwamba lazima uwe na criteria ambazo unasema kati ya hizi lazima nione mojawapo ni ndo niingie trade, au hii ndio criteria ambayo lazima niione ndo niingie trade. Na hapa huwa tunakuwa tuna vitu viwili. Kuna criteria ambazo ni non negotiable, kwamba hata iweje zisipokuwepo hautaingia trade. Lakini kitu cha pili, kuna criteria ambazo mtu anakuwa amejiwekea kwamba inaweza isiwepo na nikaingia trade, ila ni kitu ambacho nitakuwa nakitizamia ili niweze kupata confirmation ya kuingia trade. Sasa hapa it depend na kwamba wewe strategy yako unaangalia vitu gani. Kwa sisi tuna vitu ambavyo tunaviangalia na tumevilisti vyote kwenye courses zetu, na Hata kuna baadhi ya vitu nimemention mara nyingi sana kwenye video yetu zilizopita. Tunaangalia vitu kama diminution, tunaangalia vitu kama trend trading, tunaangalia sehemu kama validations na vitu vingine vingi ambavyo tutakuja kuelezeana zaidi kwenye video zinazokuja. Hivyo vitu lazima uwe navyo, lazima viwe well documented, uwe na diagrams ambazo zinakuonyesha kwamba kitu hichi kina vision tatu. Let's say unaongelea labda diminution, unaonyesha kwamba diminution au inverted diminution inakuja katika haya maumbo matatu ambayo isipotokea hivi itatokea hivi, isipotokea hivi itatokea hivi. In a way, sasa ukienda kwenye market hauwezi kufanya impulsive decision, unakuwa una kitu cha kurelate, unakuwa unaangalia kwamba okay, hii diminution ambayo nataka ni trade ni katika hizi tatu ambazo ninazo hapa, kama haipo hauwezi kuingia kwenye hiyo trade. Okay, break of structure, ziko scenario tofauti tofauti kulingana na vile price inavyojipresent. Je, hii break of structure ambayo naiona hapa iko kwenye hizi criteria? Okay, naangalia top down analysis, naangalia tena down top analysis. Je, criteria zangu hapa nataka ni execute trade zina rely na trading ambayo ninafanya? Kwa mtu unakuwa unaangalia vitu kama hivyo. Hicho ni kitu deep ambacho nikikiingia hapa tutatumia lisaa masaa 2, which kama nilivyosema sitaki tufike huko. Kwa hiyo nitaendelea mbele niweze kuelezea vitu vingine zaidi, lakini najua kutokana na strategy ambayo unatumia umeshajua kitu gani na kitu gani cha kwenda kuandika, kitu gani na kitu gani cha kwenda kufanya. Kama uko kwenye stage ambayo hata strategy haufahamu, naomba tafuta mtu ambaye ana strategy nzuri, strategy ambayo imeshakuwa na results, strategy ambayo ina prove kwamba hii kitu kina work, then uweze kujifunza. Lakini unaweza ukadownload IntelligenceFX app ukaanza kujifunza strategy yetu kwenye a lot of free content ambazo tumeziweka pale. Na kitu cha tatu ambacho ni lazima mtu ukiangalie, ni lazima ujiulize ni purpose ya movement, purpose ya price movement ambayo unataka kutrade, kwamba nataka ni sell hapa mpaka hapa ndio niweke take profit yangu. Malengo ya hiyo movement ni nini? Sababu kila price movement sokoni technically ina malengo, technically ina sababu. Hamna kitu ambacho kinatokea bila sababu. Na nikiwa nasema hivyo nakuwa namaanisha kwamba let's say tumepata impulse, then tukaanza kupata opportunity au tukaanza kupata movement ya kusell. Kuna kwamba purpose ya hii movement ambayo ni ya kusell ni kutupa tu correction, then tuweze kuendelea na long term direction ambayo tupo nayo. Kwa hivyo sasa advantage ya hii inakuja wapi? Advantage ya hii ni kwamba unaweza ukajikuta umepata impulse, then baada ya kupata hii impulse ukaanza kupata correction. Sasa ngoja nikuchoree mchoro mmoja hapa ambao najua utarelate nao sana sana sana. Let's take an example. Tuko na movement kama hivi, higher high, tukapata higher low, then tukapata higher high, tukapata higher low, then tukapata higher high, tukapata higher low, then tukapata higher high, then ikatokea tuka break structure, tukaanza kutengeneza lower low, lower high, I mean tukaanza kutengeneza lower low, lower high, tukapata lower low, tukapata lower high, then tukapata lower low. Tukifika kwenye hii stage inakuwa tume break structure. Kwa kila mtu anatafuta selling opportunity, kila mtu atamark level yoyote kati ya hizi level hapa ili tu aje atafute selling opportunity. Nimesema level yoyote ikimaanisha kwamba wapo watu nawafahamu wana mark kwenye hii break ya structure, wapo watu nawafahamu wanatafuta some levels hapa, wapo watu nawafahamu watamark hapa ili tu waje watafute selling opportunity. Lakini what happened ni kwamba as a professional trader ukija unajiuliza what is the purpose ya movement ambayo ninaitafuta. Sasa let's take an example kwenye kundi la watu ambao wanasubiria kutrade hapa. Sababu tumepata break of structure. Kwa hiyo mtu umeweka selling opportunity yako hapa hivi, ukiexpect labda kuendelea kutengeneza series za more lows. Ukijiuliza what is the purpose of this movement ambayo ninaitafuta, kwamba lengo la price kuja kutest hapa Ni ili kafanye kitu gani kingine, utasolve matatizo mengi sana. Zipo nyakati nyingi sana ambazo unakuta unatafuta selling opportunity wakati purpose ya market ku break hii structure ni ili tupate short term movement ya kutoka hapa mpaka hapa. Hiyo ndio purpose ya market tu. Lengo kubwa la market kupata hii break ya structure ambayo unaiona hapa ni this very small movement ambayo kutoka hapa mpaka hapa tu. Sasa kama hii ndio lengo la market, maana yake ni kwamba this is the correction move, this is a liquidation, lakini ina break ya structure. Kinachotokea ni kwamba tunapata impulse ya kuendelea kwenda juu. Wewe unakutana na stop loss zako hapa nyingi sana, unazipata nyingi sana kwa sababu probably umeanza kujaribu kusell hapa ukapata loss, umekuja ukajaribu kusell hapa ukapata loss, na hapo ukachukua pia loss, na wengine watakuja kusell hata na hapa atapata loss nyingine, na baada tu ya price kumtoa kwenye hii loss, ataanza kuona price inashuka tena, na itampa confirmation za kila aina anazozitafuta. Sio tafuta imbalance, sio tafuta break off, hivi vitu vyote tunavyoangalia mtu atavipata, lakini mwisho wa siku vitaendelea kumpa hasara kwa sababu tu hajajiuliza kwamba purpose ya hii movement ni ipi. Purpose ya hii movement ni ipi? Hichi ni kitu cha muhimu sana mtu kujiuliza. Unakuta nakutana na kesi nyingi, mtu anakwambia mi napata shida kwenye trades zangu. Namwambia hebu tuzione hizo trades, nitumie niziangalia, kwa sababu nikitrade kidogo tu kwenye direction yangu losses ni nyingi kuliko profits. Tuzione hizo losses, tuzione hizo ambazo zinaenda kwenye direction yako kidogo, alafu zinabadili direction. Unakuta mtu hajasolve tu hii puzzle moja ya kujiuliza what is the purpose ya movement inayotaka itokee. Ngoja nionyeshe mfano mwingine hapa. Unakuta kwenye higher time frame tuna kitu kama hichi, tuna higher high, tukapata higher low, then tukapata higher high. Hii ndio higher time frame yetu. Then ukienda kwenye low time frame, kitu kama hicho kwenye low time frame kinaonekana hivi. Nikiwa na nasema kinaonekana hivi, namaanisha kwamba hii movement hapa ndio hii movement, hii movement hapa ndio hii movement, na hii movement hapa ndio hii movement. Hivyo sasa kitu kikiwa kinaonekana hivi, what happened? Unakuta inatokea tunapata break ya structure, au tunapata diminution, au tunapata kutest kwenye trend trading, au tunafika kwenye high time frame levels ambazo ziko huku nyuma na tunaanza kupata bearish opportunity. Unakuta labda tuna diminution, price imeenda imetest diminution, then imeanza kushuka chini, tumepata lower low. Okay, baada ya kupata lower low imetokea tumepata lower high, tukapata tena lower low, tukapata lower high, tukapata lower low, tukapata lower high, then tumepata tena lower low hapa. Sasa tunafika kwenye hii stage, mtu tayari umesha adapt kabisa kwenye hii bearish move. Let's say hii ni 4 hour, let's say hii ni daily, ni trend ambayo umeshaenda kwa muda mrefu na umeshajua kwamba tuko bearish. Umekuwa labda ukitizamia kutrade kwenye haya maeneo, probably haukupata opportunity sababu unaviona vitu baada ya kuwa vimeshatokea kutokana na kulack skills. Probably ulikuwa unatazamia kutake trade kwenye hili eneo, unakuja kuona too late, unakuja kuona imeshatokea. Probably ulikuwa unaangalia hili eneo, unakuja kuona limeshatokea, au probably hauna criteria za wewe kuwezesha kuchukua trades kwenye haya maeneo, unakuja kuangalia hili eneo lishakuacha siku nyingi, ndio unakuja sasa unaona opportunity, very clean opportunity. Unakuta hapa kuna break ya structure moja safi sana, unakuta hapa kuna kitu chote ambacho ndio unakitazamia kutake trade, unakutana nacho kipo kinakuangalia. Hapo ndo mtu una mark level fulani na unasema hii sasa ndio level ambayo broker atanitambua mimi ni nani. Hii ndio level ambayo nimesha confirm tuko kwenye downtrend na nitachukua very nice trade na nitaelekea kwenye bearish move ambayo ni very very potential. Yaani hapo unaona ndo setup ambayo ni clean kuliko setup zote ambazo umekutana nazo duniani. What's happened? Market inafika kwenye haya maeneo, ina test very short term, tunaendelea na bullish move. Au sometimes inatokea kabisa kwamba hata kutest short term haitokei, tunapata bullish move.
Sababu kubwa ni nini? Ni kwamba haukuangalia purpose ya movement ni nini. Nikiwa nasema hivyo namaanisha kwamba purpose ya hii movement yote ambayo tunaiongelea hapa ni kuja tu kutest hii high time frame level hapa hapa hivi. Sasa kama ni kutest hii high time frame level tuendelee na bullish, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kama ningeona movement wakati inaanza hapa hapa, kile ambacho ningekifanya ningetafuta bearish opportunity. Kwa nini? Kwa sababu najua tunaenda kupata bearish opportunity, na purpose ya hii bearish opportunity ni kuweza kutupa movement ya kutoka hapa mpaka hapa. Kwa hiyo hata take profit zangu nitakuwa najua wapi niziweke. Lakini sasa unakuta mtu anakuja kutafuta opportunity pale ambapo tumeshakamilisha purpose. Purpose ya hii move ilikuwa ni kutupa correction. Purpose ya hii move ilikuwa ni kufika hapa kwenye level fulani ambayo tunasema kuchukua opportunity. Tushafika. What else ambacho unakitaka? Kitu gani kinacho kufanya ufikirie kutafuta bearish opportunity? Hii ni information moja tu ambayo ukiongeza kwenye checklist yako kila kitu kinabadilika. Kila kitu kinabadilika. Sasa just imagine informations ambazo zipo kwenye topic 60 za FX Advanced Course zitakubadilishia vitu vingapi kwenye career yako. Mfano mzuri tu kama kwenye hii GBP JPY daily time frame hapa. Moja price iload yote niweze kukuonyesha. Ukiangalia hii daily time frame hapa, tulikuwa na price movement. Ngoja ni ikate uweze kuiona kwa ukaribu zaidi na uweze kupata full concept ambayo nataka uipate hapa. Ukiangalia hii price action ambayo iko hapa, mtu unaona kabisa kwamba tuko na bearish move, tuko na bearish trend. Tumepata lower low, tukapata lower high, tukapata lower low, tukapata lower high, tukapata lower low, lower high, then tumepata this internal structure na tumepata this diminution hapo. Sasa twende kwenye low time frame. Tukija kwenye time frame kama 9 hour, mtu unaona kabisa kwamba okay, bearish trade hiyo hapo. Unaanza kuona kwamba price ina respect hii trend vibaya mno. Unaanza kuona price ilitest hapo, very nice. Unakuja kuona price ilitest hapa hivi, very very nice. Hapa nimemark sababu ya hii trading level ambayo iko hapa nyuma. Then unakuja kuona kwamba price imekuja kutest sehemu nyingine hapa, ime respect, very nice. Probably zote ulikuwa uzioni. Unakuja kuona okay, price imetoka hapo imekuja kurespect sehemu nyingine hapa, very very nice. Then imekuja kurespect level nyingine hapa, nice. Lakini sasa kuna level nyingine mpya imekuwa created ambayo itakuwa attract wewe kuweza kuchukua position. Kwa hiyo utakuwa unafikiria kwamba okay, sasa hivi tuko kwenye downtrend, kama sio kuchukua position hapa basi itakuwa ni hapa, kama sio hapo basi ni hapa, kama sio hapo ni hapa. Hayo ndio itakuwa ndo mawazo yako. Ngoja ni mark haya maeneo hapa, afu utaweza kunielewa zaidi. Nikwambia kuna maeneo ni very very psychological. Utaweza kumark haya kwamba haya ndio maeneo ambayo nitakuwa naangalia opportunity zangu. Lakini kitu gani kinatokea hapa? Kinachotokea hapa ni kwamba hii ni current price tu ambayo tupo nayo. Tuna the previous price, ambapo tukiangalia from the previous price, mtu unakuwa unajua kabisa kwamba okay, trend ambayo tuko nayo ni very very strong bullish trend, na hapa tulikuwa na hizi higher high, tukapata higher low, tukapata higher high, hii ni higher low. Then kuna hizi series of internal market structures, tukapata higher high, higher low, na sio tu higher low, ina na price reaction. Tukapata higher high, tukapata higher low, na sio tu higher low, ina na price reaction, na then tukapata higher high. Sasa nafahamu kwenye kesi kama hizi wapo watu wengi sana wana consider kwamba tume break structure hapa hivi, kitu ambacho kinafanya tuweze kwenda na bearish move na sio bullish tena, na kipata na hii tena naona kama hii ni reason ya daily 3 days, kwa hiyo nitachukua trade ambayo ni bearish na kwa very high probability. Lakini vitu havifanyi kazi hivyo. Nilisema price reaction ni somo pana sana ambalo lina functions nyingi, lakini moja ya function hapa ni kwamba ikitokea tumepata price reaction sehemu, kuna very high chances za price kuja kutest on the same same level. Kuna namna ambayo tunapima tujue kwenye bigger wick kama hii, basi price itaenda kutest kwenye sehemu gani ya hiyo wick, then price kuja kurudi next time tarudi kwenye the same same wick tena. Kwa hivyo sasa, yote haya ni kwa sababu kama tuko kwenye bullish trend, market haikai kwenye bullish trend forever in majority of pairs. Kwa hiyo ipo siku tutapata bearish move, na hiyo siku tukipata bearish move, tushasoma maana ya price reaction, kwa tumefika kwenye maeneo ambayo ni very very strong. Nikisema maeneo ambayo ni very strong, hapa namaanisha kwamba ni like let's say unataka kununua parachichi, maembe, ukafika sokoni, price ilikuwa 100, price ikawa 200, price ikawa 500, ikafika 2000. Lakini akaja mtu mmoja tu siku akanunua maparachichi yote ambayo yako sokoni, then akasema nitauza shilingi 50. Market price itakuwa tayari ishabadilika, itakuwa ni 50. Market price ikishakuwa ni 50, kama ni kwenye chart price ilikuwa inapanda katika mfumo huu, basi itatumia dakika chache sana kama ilikuwa huku juu kuweza kurudi hapa chini. Itatoka kwenye 200 kwenye 3,000 elfu ngapi mpaka chini kabisa ilipoanzia. Ndio kitu ambacho kinatokea kwenye price reaction, kwamba market iko kwenye stage ambayo kuna either supply kubwa au demand kubwa, either kuna supply ndogo au demand ndogo ambayo ni ya ghafla, ambayo ikasababisha price ikawa pushed mbali ghafla sana. Kwa hiyo kama imekuwa pushed mbali ghafla kwenye market, vitu havitokei na kuisha like kama kuzima taa na kuwasha tu. Vitu vinavyokuwa ni kwamba market ina move kwenye algorithm ambayo ni very very specific na inajirudia kila siku, kwamba kuna market momentum, kwamba tukipata labda very big candle, hatu expect ghafla tupate candles opposite direction ambazo pia ni very big. Of course it happen, lakini that ni very special case ambayo tutakuja kuiangalia huko mbele. Ila ninachokimaanisha hapa ni kwamba tunapata size za candle zinapungua kidogo kidogo mpaka tunafika kwenye stage ambayo tunaanza kuexperience reversal, sio ghafla. Kwa hiyo unakuta maeneo kama haya inabidi yawe tested several times ili tukibadili trend basi tuweze kuyavunja kirahisi. Na hata kama itatokea kwamba tuna price reaction alafu hapa tuna break ya structure, hatuwezi kurespect break of structure, inabidi tuweze kufika kwenye price reaction zetu na bado tuendelee kwenda bullish. Kama nilivyosema, hizi ni concept pana ambazo inabidi udocument, inabidi urudie mara mbili, tatu, nne, au inabidi upate well structured course ambayo utasoma kitu kimoja baada ya kingine, step by step. Utafanya assignment, utafanya guided exercise, utafanya one to one session na mentor aweze kukuambia hiki ulikisoma kwenye course umekielewa vipi, kama kuna sehemu hujaelewa kueleweshe zaidi. Hivyo kama tumekuwa tukifanya na members wetu. Kwa hiyo inafika kwenye stage kama hii, tuko kwenye bullish market na wewe unaona bearish indication, lakini huku si tukijiuliza tu kwamba what is the purpose ya movement ambayo ninaitafuta hapa. Tuna price reaction tayari. Purpose ya hii movement ilikuwa imekuja kutest price reaction, kwa sababu price reaction ina magnetize the price. Sasa kama imekuja kutest price reaction, natafuta selling opportunity ya kuelekea wapi? Hapo ndo mtu unabadili kila kitu. Unakuta tukija kwenye low time frame, let's say time frame kama 4 hour hapa, tukija kuangalia tuna haya maeneo yetu labda ya concentration, utakuja kuona what's happened. Unakuja kuona kabisa kwamba price ilivyofika imeplay faster. Ngoja nirudishe hapa kidogo tu ili uweze kuona, niende kwenye low time frame kidogo tu ili uweze kuona. Utakuja kuona kabisa kwamba price iliyofika kwenye haya maeneo ambayo ni karibu na maeneo yetu ya concentration haya, kaanza kukupa some indication kwamba tunaweza kupata bearish move, unafikiriaje? Na hapa ndo watu wengi wanapoenda wrong kabisa. Unakuta tutaenda tena kwenye maeneo mengine, maeneo kama haya ambayo atamshawishi mtu kuchukua trade, utapata bearish move indication, price itaenda bullish. Utaenda tena kwenye maeneo mengine ambayo ni haya, utapata bearish indication, price itaenda bullish. Kwa unakuta ni kitu ambacho kitakuwa kikijirudia kila siku. Ukiweza tu kusolve hapo, umemaliza. Inakuwa hivyo. Kwa hiyo price tunashangaa Inafika kwenye yale maeneo yote ambayo unakosa kwamba okay, tumeshapata break ya structure, nilikuwa natafuta sijui kitu gani nimekiona, tunapata bearish move. Tumefika hapa, ngoja sasa mimi nitafute trade ya kuelekea bearish, market inaenda juu. Sababu tumeshindwa kujiuliza kwamba purpose ya hii movement ni kitu gani. Umeshindwa kujiuliza maswali ambayo ni very basic na lazima mtu ambaye ana trade professionally awe nayo. Then tunakuja kwenye kitu kingine ambacho pia ni kitu cha muhimu sana mtu aweze kukizingatia katika kufanya trading zako ili uweze kuminimize namba ya losses, na kitu hicho ni mtu kuweza kujiuliza where the price is coming from, price inatokea wapi? Hii ni very very simple. Ninachokimaanisha hapa ni kwamba tuko kwenye let's say bullish move, tumepata higher high, tukapata higher low, tukapata higher high, tukapata higher low hapa, then tukapata higher high, tukapata higher low, then tukapata higher high na tukaja tukapata break ya structure. Price ikaanza kurudi, mtu atafuta labda opportunity ya kusell, au tumepata diminution, atafuta opportunity ya kusell huku juu. What happened? Au tuna level nyingine hapa juu, mtu anatafuta ifike, ni from the previous trend, utafute opportunity ya kusell. What happened kama hujajiuliza where is the price coming from? Unakuta price ndio imetoka kutest huku chini, imetoka kukusanya very big momentum ili tuweze kuendelea na bullish move. Unakuta huku chini kuna break ya structure, kuna trend trading, kuna diminution, kuna inverted diminution, kuna validation, kuna invalidation levels. Unashindwa kujua kwamba haya maeneo price imekuja kufanya nini, price imetoka wapi. Hapo ni very very simple. Kwa mfano kama hapo unakuta kwenye hii chart labda mtu unaitizamia tangia wakati ambako ipo let's say kwenye these levels. Ukiangalia price iko kwenye this level, moja kwa moja kitu ambacho kitakufikirisha ni kwamba tumekuja kutesti hapa na hii itakuwa ni correction move na tutaelekea na bearish. Lakini tukiangalia hii chart in a different way, kitu cha tofauti kabisa. Cha kwanza tuna price reactions namba moja. Cha pili unakuja kuona kwamba tuna hii market trend hapa ambayo imeanzishwa kwamba tuna higher high, higher low, higher high, then tuko kwenye hii movement ambayo inatushawishi kupata bearish opportunity, kwa sababu cha kwanza tuna break of structure, lakini cha pili tuna diminution on the same same chart. Kwa hiyo mtu kusema kwamba utakuja kutafuta selling opportunity kwenye haya maeneo ni mpaka tuweze kujua price ilikotoka imetoka sehemu gani. What next? Unakuta tunapata movement kama hivyo na mtu anakuja kutafuta selling opportunity hapa, ila mimi nikiangalia tu hii price action siwezi kutafuta selling opportunity daima. Najua kisa kwamba price action imetoka kutest hapa ambapo it is our point of validation, lakini cha zaidi price action imeacha diminution ambayo ni very powerful indication ya bullish. For that fact tu siwezi kutafuta selling opportunity. Sasa hapa kwenye price imetoka wapi, lazima uwe na hizo wapi exactly unazijua kwamba kuna kitu moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba mpaka hata 30, it depend na methodology yako, kwamba endapo price itakuwa imetoka kwenye hivi vitu sitochukua opportunity yoyote. Hicho hakikwepeki, ni lazima hivyo vitu uwe navyo, na usipokuwa navyo there is no way unaweza ukaminimize losses. There is no way, there is no way. Utasikiliza hii video hapa, utaanza kuona tu kwamba vitu vyenyewe ni vingi, wewe tu nikatrade ninavyojua. Ndio unaishia kupoteza, unaishia kuingia kwenye lile kundi la asilimia 99 ya watu ambao kila siku wanarudia the same mistakes, kila siku wanarudia vitu hivyo hivyo. Inakuwa inasikitisha sana, kwa sababu kuna information tu kidogo ukizipata trading career yako itabadilika. Hivi ambavyo ninakwambia hapo, kaenda kuvipractice, kuvitengeneza vizuri kwenye strategy yako, unakuwa umebadilisha kila kitu. Na kitu cha mwisho ambacho nitakupa leo ni lazima ukifanyie consideration ili kuweza kuwa profitable, ili kuweza kuminimize losses, ni kujua market trend ipi unatakiwa utrade, phase ya market ipi unatakiwa utrade, phase ya market ipi unatakiwa uangalie reason ya trade zako.
Hii ni nitakuelezea in a very simple way ambayo utanielewa kirahisi sana, kirahisi sana. What happened ni kwamba tunapata movement kwenye market ambayo tunaonyesha kwamba bana, this is an impulsive move. Kama hii movement ambayo imetokea hapa, kila mtu anajua this is an impulsive move, sababu kila mtu alivyoanza trading aliambiwa impulsive move ni zile strong moves sokoni. Kwa hiyo movement kama hii strong akishaiona anajua this is an impulse. What next after impulse? Kila mtu anajua next ni correction. Kesi inakuja wapi? Itakuwa mwisho sahihi wa hiyo correction? Wapi itakuwa sehemu ambapo mimi natakiwa nichukue trade? Wapi ni sehemu ambayo hata kama nitakuta reason attractive kiasi gani, ili niweze kuminimize series of losses, sitakiwi nipafanyie consideration? Hapo ndo changamoto kubwa. Leo nitakupa trick moja tu. Kitu cha kwanza, trade zote ambazo tunatafuta kwamba mwisho wa hii correction tuchukue trade, hizo trade reason yake, the main reason haipatikani kwenye hii correction. Ukipata the main reason kwenye hii correction, jua unatafuta losses tu. Kwa hiyo nikisema hivyo namaanisha kwamba tutapata movement itakuwa low high low high low, tutapata break of structure, tunaona okay, hii sasa ni sababu ya mimi kutafuta bullish opportunity. Utaweka line yako hapa hivi, utaanza kutafuta bullish opportunity, utaweka tool hapa ya kubuy, stop loss a little bit below, tafuta bullish opportunity. What will happen? Tutapata movement itakuja hapa, itatest, ita correct kidogo, ita break. Tutapata movement za kutengeneza lower lows. Ipo siku utapata tena break of structure completely the same, lakini bado itakuingiza kwenye mtego, bado utatafuta opportunity ya kubuy hapo, utaweka bullish opportunity hapo, uta aim for very big reward. What will happen? The same. Utaanza na kutafuta opportunity nyingine. Kila siku itakuwa inajirudia vitu the same. The only solution, usitafute reason ya trade kwenye correction. Reason ya trade yoyote kwenye scenario hii inakuwa inatokea kwenye this previous trend au even kwenye trendi za nyuma zaidi zilizopita, sio kwenye current one hata siku moja. Sasa najua hapo utaanza kusema kwamba mbona mimi kuna reason fulani nilipata kwenye current trend ya Africa play. Worry not, nitakuja kukuonyesha hapa what happened. Kwa hiyo sasa tunaangalia kwenye hii previous trend kwamba ni sehemu gani ambayo ni sehemu strong kiasi kwamba ita hold price. Kila mtu ana namna yake ya kuangalia sehemu strong. Kuna sisi tutaangalia hizi factors, kuna wengine wataangalia factors nyingine, kuna wengine wataangalia supply and demand, wengine wataenda wataangalia vitu vingi tofauti tofauti, sababu kuna a lot of school of thoughts ambazo watu wanazitizamia. Kwa hiyo sasa hii ndio tutaiangalia na huku ndio tutapata reason ya trade. Let's say majority of trade tuna trade diminution. Tutakutana diminution hapa kiasi kwamba hata kama hapa katikati kuna vitu vingi kiasi gani, nitaviignore. Nitaviignore kwa sababu najua kabisa kwamba price ikifika hapa itaanza kunipa reason ya kubuy, itasell. Price itafika hapa itaanza kunipa reason ya kubuy, itasell. Itafika hapa mpaka mwisho wa siku tufike kwenye ile diminution yetu ambayo tutaitizamia, ndio price itaanza kubuy. Kwa utapata losses 7, 8, 10 before haujapata the winning trade. Hapo unakuwa una tofauti na mtu ambaye anafanya kubahatisha, unakuwa hauna edge yoyote kwenye market, inakuwa ni kutafuta tu losses. Na kama nilivyosema, kuna watu watafeel kwamba mbona kuna siku nilichukua trade hapa alafu ikawin na nimepata reason from the current trend. What's happening on this case ni kwamba unakuta reason ya current trend na previous trend zimealign. Unakuta kuna reason hapa ambayo ndio the main reason ya hii trade. This one is just a confirmation tu, kulikuwa kuna sababu nyingine kabisa. Yani inakuwa hivyo mara zote, na sometimes tena unakuta hii reason ambayo imetokea hapa mtu hajaiona, kwa hiyo ipo kwenye time frame ambayo huyo mtu probably hata haiangalii. Kwa hiyo anaamini hii ndio the main reason yake, anaamini hiki ndio kitu kinafanya kazi sokoni, kiasi kwamba Amount of loss ambayo atakuwa anakusanya kwa ajili ya hichi kitu inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo nasema hivi nikiwa nafahamu kabisa kwamba hivyo vitu vinatokea in 9 hours time frame, 6 hours time frame, 3 hours time frame, hamna mtu ambaye anahangaika navyo except labda IntelligenceFX members, except watu ambao wanajua vitu beyond the normal things ndio ambao wanaweza kuangalia hivi vitu. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho ni cha msingi sana, na ngoja niweze kukuonyesha hapa. Nikiwa nasema hivyo namaanisha kwamba kwa mfano unakuta price action kama hii hapa. Mtu nikiangalia tu hivi nafahamu kabisa kwamba kuna watu wengi sana wametafuta bullish opportunity hapa, lakini sababu ni hii moja tu kwamba hawawezi ku identify trade wapatie kwenye phase zipi. Kwa hiyo kama hapa najua kabisa kwamba kuna hii level hapa, lazima mtu alipata a lot of confirmations za trade hapa hivi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna sehemu price ilifika, then tukaanza kupata kama correction ambayo inamfanya mtu ahisi kabisa kwamba hapa ndio sehemu tunaelekea juu. Baadaye mtu atapata tena break of structure. Break of structure hii hapa. Tunaweza kwamba okay, hii ni low high low break, na hapa tuko kwenye correction, anatafuta movement ya kwenda bullish. Takuja tutapata break of structure hii low high low break, tafuta hapa opportunity ya kwenda bullish, ina react very short term, alafu price inaendelea kushuka chini very very short term, kiasi kwamba isikupe nafasi hata ku shift stop loss to entry. Kwa hiyo unakuta inakuwa hivyo kiasi kwamba the main reason ya hii trade inatokea huku kwenye previous trend, na the main reason yenyewe tumeiongelea hapa, price reaction, kwamba tulipata movement ambayo ni ya kuja kutest price reaction, na price reaction zina magnetize the price kiasi kwamba zinakuwa tested more than one time. Kwa hiyo kama hapa price imekuja imetest kwenye this level na tumepata a new high, na hata baada ya kupata new high nikiangalia tu hii price action najua kabisa kitu gani kilikuwa kinawapata trader kwenye hii stage, sababu mtu unakuja unaangalia time frame zote of course, ila hata tukija kwenye time frame kama 45 minutes time frame hapa, mtu anaonyesha kwamba ilivyotokea hii movement, kuna watu walikuwa wanahisi hii ndio correction, tuende bullish. Imetokea hii movement, kwa watu hii ndio break of structure hapa hivi, na ndio tunapata safari ya bullish. Imetokea movement kama hii hapa, imetokea movement kama hapa hivi, mtu anahisi kwamba sasa hapa ndio bullish inaanza, lakini at the end of the day kama unajua kitu unachokifanya kwenye market, unajua hii impulse ndio sehemu ya mimi kutafuta opportunity, na unajua kwamba hii eneo la diminution it will be my main point of concentration, mimi kuja kutafuta trade. Market inakuja hapa inatuonyesha na confirmation na tunapata very big move ambayo inakupa very good return ambayo hujai kuipata kwenye trade za kawaida kawaida tu ambazo mtu unazifanya ukiwa haujui ambacho unakifanya. Vitu ni the same. Yaani hapa kama nitaamua nikuonyeshe chati 100, concept ambazo zinatokea zote ni concept zinafanana. Hakuna kitu kipya kwenye market, ni repetition za behavior tu. Nimeshakuelezea vitu vingi, bado hatujafika mwisho. Unaangalia mpaka kufika kwenye hii stage, naamini vitu vingi sana unajifunza. Hivyo usiache kusubscribe na kuturn on notification, kwa sababu kuna video nyingi sana ambazo zinakuja, hupaswi kuzikosa. Hizi video zitabadili mtazamo wako, sio tu kwenye engo hii ya technical ambayo tupo leo, lakini kwenye engo ya psychology, kwenye engo ya risk management, kwenye engo ya number side of trading, mambo ya prop firm trading na vitu vingine vingi sana. Kwa hiyo usipange kukosa video inayofuata, and tuendelee hapa. Toka mwanzo nilishakueleza kuna namna zaidi ya moja ya kufilter trades. Hapa tumegusa kwa uchache kufilter trade ikija kwenye upande wa technical side, lakini kuna sides nyingine ambazo pia ni za muhimu. Tukija kwenye psychology side, lazima mtu uweze kujitambua na kujielewa wewe kama trader kwamba nikiwa kwenye mental state hii siwezi kutrade properly. Lazima uweze kuelewa, lazima uweze kujisoma zile emotions patterns, ujue kabisa kwamba nikiwa na situation hizi kwenye maisha, trade nitakazozifanya kuna chances kubwa zitakuwa ni lost trades.
Kwa sababu gani? Unajua kabisa kwamba maamuzi ambayo yanahusiana na pesa yangu ni maamuzi ambayo ni very very sensitive decisions. Ni maamuzi ambayo hata kama ni $1, hata kama ni $2, hayo ni maamuzi ambayo natakiwa nifanye kichwa kikiwa kimetulia na nikiwa kwenye calmness ya hali ya juu, kiasi kwamba sasa ukijua upo kwenye that state unafanya vitu vingine, maamuzi ambayo yanahusiana na pesa utakuja kuyafanya baadaye. Hii imetolea mfano mmoja tu, ila vipo vitu vingi sana ambavyo inabidi uvijifunze, uweze kujielewa na uweze kujua kwamba on the side of psychology hizi ndio criteria zangu ambazo zitanifanya niweze kuchukua trade au zitanifanya nisichukue trade. Lakini tukija kwenye upande wa rules ambazo mtu unajiwekea, lazima wewe unajiwekea kabisa kwamba endapo nitakuwa na trade labda ya kusell nikapata trade nyingine, vitu gani na vitu gani nitaviangalia ili niweze kuchukua either scaling trade au hedging trade. Lazima unajua kabisa kwamba nikiwa na trade Euro USD nikipata trade ya design hii, labda A setup au B setup au even watu wengine mpaka C setup kwenye pair nyingine ambazo zina correlate, nitaitreat vipi? Nitaitrade, nitaiacha? Lazima kuna hiyo vitu vyote unaviangalia. Nikiwa labda kwenye mwezi niko up 10%, 15%, nitakuwa nina sheria zipi ambazo zinaniongoza mimi kuchukua trades? Je, nikiwa kwenye drawdown nitakuwa natazamia vipi market? Kwa hiyo hivi vitu vyote ni vitu ambavyo lazima viwepo kwenye trading strategy yako, na ukiweza tu kufilter trades haitokusaidia tu kuongeza winning rate, hata upande wa emotions zitapungua, kwa sababu majority of emotions zinakuja from losses. Emotions ambazo zinakuja from wins zina madhara pia, lakini sio makubwa kama zile ambazo zinakuja from losses, kwa sababu watu kitu ambacho kinawaumiza na kinawafanya waguswe ile sehemu ya ndani kabisa ya moyo ambayo ndio inahisia ni losses. Losses zinaumiza. Na ongea hivi kiuchungu kabisa, kwa sababu nikiongea kuhusu losses nazijua losses kwelikweli. Nikiongea kuhusu losses, sijapitia kipindi kikubwa cha losses, lakini nilikuwa kwenye kipindi ambacho napoteza $10, $20 ambayo ina impact kubwa sana kwenye maisha yangu. Kwa hiyo naelewa hichi kitu ambacho nakuambia hapa. Ukiweza tu kutengeneza namna ya kufilter losses, trading psychology yako itabadilika. Hivi vitu ambavyo unavisema FOMO hivi hivi ni kwa sababu tu haujaweza kufilter hizo trades. There is no way utrade trade 15, win trade mbili, alafu usiwe emotional na wewe bado hujafika kwenye stage ambayo umeshakuwa consistent and profitable. Hakuna hiyo njia. Kama utaitafuta, hata kama utaweza kuipata, itakuchukua muda mrefu sana, na hiyo itakuwa ni njia ngumu. Kwa hiyo take time, fanyia kazi hii video na hii vitu ambavyo nimevisema nje ndani before hujaenda kuplace trade yako kwenye market tena. Otherwise unataka kwenda kuendelea kulose. Na niseme good luck kwenye safari yako ya forex trading. Nenda fanyia kazi hivi vitu. Usikubali kabisa kwenda kufanya execution ya trade nyingine kwenye market hali ya kuwa hivi vitu hujavipractice, hujavielewa kiundani na hujatengeneza system ambayo itakuguide kwenye kuavoid losses. Then see you into the next video.